Yes, mimi ni Kasamalu, niko na mrembo ambaye anaitwa LIYAAH, and of course kila mtu anafanya vizuri, lakini kuna watu wakifanya vizuri, pongezi na sifa huwa zinaenda kwao kabisa kwa sababu ya uzuri na ubora wa jambo jinsi ambavyo amevifanya. Amefanya ngoma ya Single Again ya Harmonize Remix na watu wengi wameipenda cover yake na pengine imemtoa goosebumps boss mwenyewe wa Konde Gang. Mambo vipi?
Poa tu.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Unaonekana mpole lakini kwenye kuimba una ukali wako.
Hamna, kawaida tu, nipo kawaida.
Hongera bwana kwa kipaji ambacho Mungu amekubariki.
Asante sana.
Umefanya cover nyingi sana lakini imani cover ya Single Again imekuletea matokeo makubwa sana. Is it true?
Naweza nikasema ndio pia. Ya, kwa sababu sio tu cover ya kwanza ambayo imeniletea matokeo makubwa, ni cover nyingi ambazo nimefanya zimenibadilishia kidogo mtazamo hata kwa upande wangu mwenyewe. Yeah.
Ila hii imekufanyia kwa ukubwa zaidi.
Imekuwa surprised, yani mpaka mwenyewe sasa alini DM kwamba nimtumie ile full yote.
Unayo DM ambayo kakuonesha, kakutumia? So show me. Au after tukimaliza hapo utanionyesha.
Taonyesha yeye.
Sawa, nice, vizuri. Na ile ngoma ilikuwa na comment nyingi sana kwa upande wako. Ulikuwa unawaza nini baada ya kuifanya ile ngoma? Pengine ungefanya kama ambavyo watu waweza kuipokea.
Kwanza cover yenyewe niseme kama sikutegemea kuifanya. Huwaga nilisikia nyimbo muda mrefu, nilisikiliza, lakini nikaona mbona kama nyimbo kila siku inavyozidi kwenda na mapokezi makubwa. Kwa nini nikifanya kwa upande wangu nahisi itakuwa ina utofauti, itaniletea kitu cha tofauti pia. Kwa nikaamua kufanya version ile ya namna ile acoustic. Nilibadilisha yeye kidogo.
Ni ngoma nzuri sana. Nimependa the ambavyo umeweza kuifanya. Imependeza zaidi.
Yeah, asante sana.
Na comment zilikuwa ziko vipi kwa toka karibu kuhusu ile ngoma wakati unaifanyia cover?
Nyingi ni nzuri, mbaya ni moja.
Huyo mbaya alisemaje kwamba ilikuwa mpaka akatoa ubaya?
Alisema kwamba nikiimba nyimbo za wanaume huwa sifanyi vizuri. Sasa
Kwamba hivyo ni mwanamke mwanaume?
ni mwanaume, sasa sijajua kwa upande wake yeye labda ndo mara ya kwanza ananifuatilia, sijajua kwa sababu nafanyaga cover za wasanii tofauti tofauti, haijalishi jinsia. Yeah.
Vizuri. Na hebu niambie, huwaga unafanyaga chombeza katika hizo ngoma ambazo unafanya, unajaribu kubadilisha vionjo ama huwa unapita vile vile ambavyo kama mtu ameweza kuimba?
Mara nyingi huwaga tu nabadilisha, labda tuseme version na kwa labda kama ya Alikiba Mahaba verse 2 nilifanya version ya reggae. Ya huwaga tu nabadilisha version. It means kama ile ngoma imechangamka, mimi nitatafuta namna kwamba ile ngoma iwe na feeling fulani ili mradi tu watu wahisi ule utofauti kwamba original yake hii cover iko hivi. Yeah.
Nataka unipe hapa kionjo cha Single Again, watu wakusikie kabla tuanze kukujua kiundani kwanza. Hebu imbe kwanza watu waone udambu udambu mwanzoni yote kabla tujajua kwamba Harmonize ana kitu gani na wewe.
One day I used to call my mama to tell her that I'm falling low. And what she said, my mama, it's too early for you to fall in love. Mama, don't you worry, he's my glory, my one and only. Yeah. Mama, don't you worry, he's my glory, my one and only. Yeah. Maybe this love not for me. Hey. Maybe this love not for me. I'm single.
Bwana mtazamaji, kula chuma hicho. Hapo wanakuja watu sema ni vile tu. Wewe bwana una tayari unajua. Hapa nimepiga kujaribu kama wavumi alafu wamo. Oje wewe ni kweli sasa hauvumi lakini umo. Unajua you have a talent. Nimependa the unavyoimba, mpangilio wa sauti, umekuwa ukipangilia vizuri sana sauti. Na umesema ya Alikiba uliimba reggae. Tutupe kile kionjo cha reggae cha Mahaba.
Sasa umeona kama hivyo, mara nyingi nyimbo nyingi huwaga nazofanya cover, sio kwamba zote nazishika kwamba nashika kwa wakati ule ambao naifanyia kazi, then baada ya hapo naachana nayo.
Harmonize wakati na ku-DM, kitu gani ambacho amekwambia?
Yeye alihitaji nimtumie ile clip yote kwa sababu nilimtag, haikuchukua hata dakika 10. Akafungua Akanitumia message kwamba nimtumie ile clip yote full. Nikamjibu kwamba mimi huwaga nafanya siku hizi nimebadilisha mtindo wa kufanya cover. Nafanya nyimbo kwa verse moja moja. Yaani na verse ya kwanza nafanya peke yake na verse ya pili nafanya peke yake. Yeah.
Semaje?
Alinielewa na nikamtumia ile clip. Yeah.
Kuna uwezekano wote wa kuwa Konde Gang kwa yale maajabu ambayo uliyafanya pale?
Hapana, mimi siwezi kutoa jibu lolote kwa hicho. Kwa sababu baada ya kumtumia kuwa na I mean chatting yoyote tena mimi na yeye. Kila mtu tu aliendelea na.
Huoni labda ni nafasi yako kuziba nafasi ya Anjella pale Konde Gang?
Hapana, kila mtu ana nafasi yake. Yaani mimi siwezi kusema mimi nikawa bora zaidi kumzidi Anjella, sababu kila mtu kwenye nafasi yake ana ubora wake.
Wewe na Anjella mnafahamiana?
Hapana.
Ukipewa nafasi Konde Gang unafikiri unaweza ukakalisha wasanii ambao wamepewa nafasi wa kike?
Jibu langu ni ile ile tu kwamba kila mtu na nafasi yake, kwa sababu kuna walionitangulia kwenye game ambao wanafanya vizuri, kila siku tunawaona ngoma zao zinaenda vizuri. Kwa hiyo kila mtu na nafasi yake. Ikitokea nikapata nafasi nitafanya kwa nafasi yangu, lakini sio kwa kushindana na mtu fulani.
So waga ufanye mashindano wewe.
Hapana. Hapana kabisa.
Sawa, unawaza nini kukuza kipaji chako? Maybe Harmonize siku moja mwage wino kwa ajili yako wewe.
Nawaza mengi na mipango ipo ya kwamba ni kipo cha kwangu nitakachokifanya, nitatoa cha kwangu. Lakini kwa sasa hivi biashara ya, yani cover kwangu mimi ni biashara kwa sasa.
Unalipwa?
Vizuri tu. Vizuri tu.
So kuna wasanii waga wanakupigia simu ufanye cover ngoma zao na kibunda kinatembea.
Nilipokea DM moja kutoka nje. Walizungumza na mimi kidogo, lakini ni issue kwa sababu ile ni biashara tayari, ni issue ya mazungumzo pia na watu ambao wanasimama na mimi kwa sasa. Kwa maana kwamba wanasema kwamba wakitaka nyimbo zao zifanyiwe cover tunafanyaje? Nikamwambia kwa kuwa hii ni kazi, kwa hiyo kuna mazungumzo ya kiofisi. Kwa hiyo ina maana ofisi na wao ikishamaliza majadiliano, basi nitakuwa wakitoa kazi zao na mimi nafanya cover zao.
Sawa. So umefikia pazuri.
Sasa bado jibu halijaja kamili kwamba okay, wameconfirm kwamba mimi na wao tutakuwa tunafanya kazi au la.
Okay, sawa. Katika wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri katika game ya Bongo Flava hapa, ni msanii gani ambaye anakuinspire sana?
Wengi ila wanafanya vizuri wengi, ila msanii ambaye for real hata nikiamka asubuhi lazima nipite kwenye page yake ni Nandy. Yaani nikishaamka asubuhi lazima niamkie kwenye page ya Nandy. Yeah.
Au kwa sababu alikuwa anakata bata nini?
Hapana, sio kwa sababu anakaa Tabata. Yaani ni msanii ambaye kabla hata hajawa sijui na lebo, sijui kama hajawa na mambo yote hayo, ni msanii ambaye nampenda muda mrefu.
Kitu gani ambacho kinakuinspire kwa Nandy?
Ufanyaji wake tu wa kazi.
Kitu gani ambacho unakihofia labda katika kazi yako, katika tasnia yako kwamba unafikiri hiki kitu hauhitaji kuwa karibu nacho ni nini hicho?
Sasa kusema kama nina kitu ambacho
Maybe yani mimi kwenye kipaji changu nahofia sana starehe, kwa sababu kinaweza kuua kipaji chako na ndoto zako kwa ujumla.
naogopa sana yani kupokea zile nini unasema, sijui niite comment, sijui niite nini za kukatisha tamaa. Yani huwaga simpi mtu nafasi anikatishe tamaa katika kitu ambacho ninachokifanya. Kwa hiyo mara nyingi najitahidi kuendelea kupambana kwa sababu ni mwaka kama wa 7 naimba.
7 year.
Tangu 2016.
Una kitu ujue. Ushamaliza form 4?
Muda mrefu.
Sasa kwa makadirio miaka 30 umefika au 25? 2016 umemaliza form 4, ni long time.
Na sio kama ni miaka hiyo tuachane nayo kwanza. Hiyo miaka
So unaamini ukipata nafasi maybe ya kushiriki hata Bongo Star Search, ushawahi kushiriki kwanza?
hapana, sijai kushiriki Bongo.
Why? Kwa nini ushiriki?
Sikuipa kipaumbele kwa wakati hiyo, lakini nishai kushiriki 2019 Super Nyota. Nilikuwa mtu wa 3 kati ya watu 500 nakumbuka.
Super Nyota hii
Super Nyota 2019.
na zawadi ukapewa.
Hapana, nilikuwa napokea zawadi mtu wa kwanza tu. Tulikuwa mimi, Jaco G's na kuna jamaa mmoja simkumbuki jina lake.
Yeah, ambao tulikuwa ndo tumeingia kwenye finali kabisa huko.
Kwani sasa ni Bongo Star sasa ukachukua mamilioni yako 50 ya Madam Rita pale.
Inshallah tutakuja, tutaenda siku moja.
Sawa, maybe mimi tumemaliza nafikiri. Kitu gani ambacho unatamani Watanzania wa kusupport maybe, lakini pia uambie social networks zako.
Kikubwa tu tupeane support kwa sababu sisi hatuwezi kufika mahala bila ya wao, kwa sababu mashabiki ndo watu ambao wanatufanya sisi tufike sehemu tuonekane. Yeah. YouTube channel ambayo inapostiwa kazi zangu ni Talented TZ na Instagram account yangu ni official_Liyah. Na natumia pia TikTok ambapo ndo inanisukuma zaidi kwa ukubwa, natumia official Liyah. Yeah.
Mimi nakushukuru bana kwa time yako Liyah. Maybe utuage sasa hapa kwa kutupa kionjo nje ya ngoma ya Harmonize.
Huo utamu wa sankiingia, akifungua geti naingia, akipanua neti naingia, na wala sikwepeshi naingia, sina akili ya kuchanjia idea, hapo hapo nimemng'ang'ania, hapo hapo nimemshikilia, na visokoro kwinyo mtaumia na kwa hakika haya mapenzi kusema kweli yataniua.
Bana, dada anajua. Tumsupportini jamani, hana kazi nyingine ya kufanya hapa mjini zaidi ya kuwa mwanamuziki. So tutegemee makubwa, si ndio?
Ya, tutegemee makubwa, mambo yakikaa vizuri basi kazi zitaonekana tu.